زكريا.
Katika viwanja hivi vya Gymkhana akiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri zaidi. Jaribu kutazama moja kati ya kiungo shupavu kweli kweli, Yahaya Jabrani, kapteni, jezi nambari 5 mgongoni, amekuwa na kiwango bora sana. Ndio national team call up ya timu ya Morocco, yupo pia hapa na inatajwa pengine anaweza kukosa mchezo huu kutokana na kile ambacho alikipata kama kadi ya njano. Lakini pia kiungo ambaye ni wadhibu wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo uliopita, Zakaria Drau anaonekana pia hapa katika kikosi hiki cha Wydad Athletic Club, moja kati ya timu ambayo imekuwa na wakati mzuri zaidi. Moja kati ya kitu ambacho wanajivunia zaidi ni kuwepo na mtu kama Yahya Ati Allah ambaye katika mbavu ya kushoto amekuwa akifanya kazi kubwa zaidi na kuisaidia timu hii kupata matokeo. Jaribu kutazama Bull
Wameshuka dimbani mara tatu, wakipokea kichapo cha kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy, baadaye wakapokea kichapo kingine pale kwa vijana kutokea Ivory Coast Azam. Wamepokea kichapo, wameshuka dimbani mara tatu, wakianza kupokea kichapo dhidi ya Jwaneng Galaxy, baadaye wakapokea ya nani ataondoka na furaha. Nyama mkalo wa Mwituni naye tangu amebadili mbinu ama amebadili pia kwa mwalimu Abdul Hakim Mshika, amebadilisha aina ya uchezaji wake. Walicheza vizuri katika mchezo uliocheza dakika za mwisho kuruhusu goli. Je, itakuwa kwenye mazingira namna gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mimi naitwa Alhaji na Jack Kikosi. Na kualika karibu sana mtazamaji wa Yoma TV ushuhudie kikosi cha Wydad Athletic Club hapa katika viwanja vya Gymkhana. Yote ni kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa
Mchezo huu ambao utakuwa kesho, mchezo huu wa
Mchezo kesho ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa sana kwa Simba ambao wanawachezaji watatu watakazowafanya kuwa na matumaini wa kuwa kwamba wanaweza.
baada ya pale tutakuwa na mchezo ya Al Hilal na mchezo Wydad kama unavyoona wana mazoezi ya mwisho kabisa, lakini huku kuna magolikipa na kocha mpya wakiwa wanaendelea kutengeneza training zao kufanya mazoezi ya mwisho na magolikipa hao ambao kesho wanataraji kuwa na goli pale kwa ajili ya kuzuia mnyama Simba goli lolote.
Kutazama anaonekana ambaye mbele ya mtangazo ambaye
Magolikipa wote wako hapa kwa kutokana na kadi za njano, amepata kadi tatu za njano, hivyo hatoweza kutumika kwenye mchezo wa kesho. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri kabisa kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri kesho kwenye mchezo wao dhidi ya mnyama Simba. Kama ambavyo unaona taratibu ndogo ndogo zikiwa zinaendelea hapa.
zaidi
Mnyama Simba alikuja hapa, alifanya mazoezi yake.
wafungaji wa bao wanapata pointi
Baada ya kumaliza alikuja Al Hilal ya Sudani ambaye kesho anacheza na Etoile Sportive de Tunis kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya jioni kabisa saa 4 za usiku. Lakini Wydad Casablanca sasa hivi yuko kwenye uwanja huu pia akiwa anaendelea kupasha misuli, anaendelea kuweka mambo yake sawa kuhakikisha kabisa kesho anakuwa vizuri kabisa kabisa.
yao hapa ni kikosi ambacho bila shaka
Wydad Casablanca wana wababe kweli kweli kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukizungumza miamba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
hapa ni akiwa anaongoza mashambulizi. Lakini pia mtazame Hassan Zola, mmoja kati ya walinzi ambao wanatoka katika taifa la Kongo, yupo hapa nyuma kabisa, ambaye anajaribu kupasha pasha misuli yake. Huyu ndo Hassan Zola ambaye anaonekana hapo akiwa na kikosi hiki cha Wydad Athletic Club kujiweka sawa. Ziko timu mbili hapa zimegawanyika, jaribu kutazama namna ambavyo wanaendelea kufanya mazoezi yao kuelekea mchezo wa siku hiyo ya kesho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mara kadhaa Simba amecheza dhidi ya Wydad Athletic Club na matokeo huwa wanapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, wakati huu itakuwaje? Tuko hapo kwa ajili ya kufuatilia mazoezi haya na kujua namna gani wanafanya ili kuweza kupata matokeo. Kumbuka wana pointi 3 pekee, Simba Sports wana pointi 2. Sasa kila mmoja kesho anatamani kuweza kucheza ili kupata matokeo katika mchezo huo ili kufufua matumaini yake katika mchezo wa robo fainali. Sasa hiki ni kikosi cha Wydad Athletic Club hapa kiendelea kutengeneza.
Kunyoosha misuli, kucheza mchezo wa viungo na kunyoosha viungo vyao ili kuweza kufanya vizuri. Lakini pia moja kati ya wachezaji mategemezi zaidi katika kikosi balaa siku ya kesho, na Simba Sports wameshamaliza mazoezi yao hapa, sasa ni zamu ya Wydad Athletic Club. Lakini pia tunaambiwa baada ya hapa watakuja timu ya Medeama kufanya mazoezi pia hapa. Kumbuka Medeama watacheza siku ya Jumatano dhidi ya Young Africa, lakini pia baada ya hapo watakuja pia Etoile du Sahel kucheza mazoezi yao hapa ambao wanacheza dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman.
7, شوف deux fois rapide. 1, 2, deux fois يزي زوز. باش نعمل rotation داخل rotation برا. 1 et 2 et après je change.
Jaribu kutazama, hiyo ni kunyosha nyama za paja kufanya ziwe laini ili zisije zikapata kashikashi na kuchanika.
1 et 2. يلا articulation. 2 à l'intérieur, 2 à l'extérieur. ساق يمين ساق يسار، اليسر اليمين.
Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinafanyika hapa katika viwanja vya Gymkhana, na hizi ni soft training ambazo zinafanyika hapa kuweza kuifanya kikosi kiendelee kuwa na matokeo zaidi.
إيه ركزوا معايا. تو باش نخدموا jambe intérieure. 1 2 3 4 5. 7 ماشي 1 2 3 4 5.
Hassan Zola amekosekana mara kadhaa kwa sababu ya kutokuwa na maelewano na kocha wake aliyopita Adil Ramzi.
تو pour les changements de direction.
Sasa pengine anaweza akatarajiwa kesho kuweza kucheza hapa, na mmoja kati ya wachezaji ambao anatokea katika taifa la Kongo.
نعمل 3 1 2 3.
Kwa hiyo pengine kukosekana katika michezo kadhaa chini ya Adil Ramzi ambaye kocha amemaliza muda wake ndani ya kikosi cha Wydad, pengine anaweza akatajwa kuanza katika kikosi hiki.
3 3 يلا ثلاثة يمين ثلاثة يسار. Dernier mouvement 4 fois base au sol. 1 2, appuyez sur le pointe, finir talon.
Mmoja kati ya wachezaji ambao ni makatili katika nafasi ya ulinzi anaonekana pia hapa, na kikosi chote hiki kikiwa kinaongozwa na fitness coach kwa uzuri zaidi.
1 2 3 et 4, et vous changez.
Jaribu kutazama hapo na mtazama Zakaria Draou ambaye ni mfungaji wa bao katika mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports, na yuko pia hapa anafanya mazoezi kujiweka sawa.
يلا باش
Lakini pia Paul Junior Sambu unamjaribu kutazama pale, mchezaji kiongozi katika kikosi cha Wydad Athletic Club. Lakini pia Hassan Zola anaonekana pia hapa, Yahya Ati Allah anaonekana pia hapa, ili kuzidi mwili
Sans freinage, on s'arrête ici.
kuweka miili yao sawa.
Tac tac.
Moja kati ya timu yenye ubora sana, ikitajwa kwamba kutakuwa na ubora mzuri kwa msimu huu, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo ina ubora, lakini pia nakumbuka ni timu ambayo msimu uliopita walicheza fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia walipoteza mbele ya kikosi cha Al Hilal, ambapo pia kesho katika michezo ya kombe la ubingwa wa dunia chini ya kocha
Tac tac. Allez. Bravo. يلا نمشيو derrière le coupé rouge vite fait. بالله باش يبدا الحكيم derrière lui tu sors, tu rentres, tu rentres, tu rentres. Hakimi appuie. Allez. Allez, pas de problème, c'est un repère visuel. Ça y est, مع سي فوزي. يلا. هيا بابا هيا بابا هيا بابا، rapide، أكثر réactivité. يلا يحيى، mouvement de bras. Mouvement de bras انس. Encore يا جمال. زيد mon jeune. يلا بحري. يلا مترجي. Bouge.
Ali Murtaji
Bouge. Allez.